Kila inapofika mwezi wa 4 nchini Rwanda ni kipindi cha majira ya mvua, ambayo licha ya kuwa ni neema kwa wananchi wa nchi hiyo ndogo iliyopo Afrika Mashariki na Kati, lakini mvua hiyo imekuwa ni kumbukumbu chungu kwao kutokana na kuwakumbusha moja mauaji ya kikatili na mabaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Shambulio hilo lilitokea tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 1994 ambalo lilikatisha uhai wa rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana na mwenzake Cyprien Ntaryamira wa Burundi. Ndilo lilikuwa kichocheo cha kuzuka kwa mauaji hayo, licha ya kwamba yalianza chini chini kuanzia vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya jeshi la Rwanda na waasi wa RPF ambao walikuwa wanapigana wakitokea Uganda. Historia inaonyesha watu takriban milioni 1 waliuawa, huku wengine milioni 2 wakilazimika kuyakimbia makazi yao na kwenda kuishi uhamishoni, hususan nchini Tanzania na Uganda. Bado kumbukumbu ya vita hivi vipo kwenye vichwa vya watu wengi, akiwemo John Kabisa ambaye anasema kipindi hiki cha mvua ni kipindi kigumu sana kwake.
Binyibutsa icyo muri mirongo
Mvua hii inanifanya nihisi kama napaswa kukimbia. Wakati ule wa mauaji ya kimbali ilinibidi nijifiche msituni. Wale ambao walifanikiwa kuokoa maisha yao ilibidi tunyeshewe na mvua, tulikuwa hatuna namna ya kukabiliana nayo.
kugama uri mu gihuru.
Ndugu zake John 17 waliuawa katika mauaji hayo ya kimbari, wakiwemo watoto wake 6, mke wake na mama yake. Naye aliishi kwa kujificha kwa takriban miezi 3. Baada ya hapo akaanza kujijenga tena kimaisha.
Aha ngaha nasubije.
Nilinunua hii nyumba baada ya mauaji ya kimbali, na ile pale nilianza kuijenga kuanzia chini baada ya mauaji hayo.
Immaculée Ilibagiza ambaye ni Mtusi alikuwa anawindwa kuuawa kama ilivyo kwa Watusi wenzao waliokuwa wanawindwa na waliokuwa Wahutu wenye msimamo mkali ambao walikuwa wanatumia mapanga kuwaua.
A million people died in a period of 3 months.
Watu takribani milioni waliuawa katika kipindi cha miezi 3.
A million people everywhere dead bodies.
Kila sehemu kulikuwa na maiti. Nakumbuka siku kaka yangu alikuja katika chumba changu na akaniambia, unalala?
One morning, my brother, Damascene, he came to my room and he told me, said, you are sleeping.
Haujui kama rais wa nchi yetu amekufa?
You don't know what happened. The president of the country died.
Nikamuuliza, unasemaje?
I'm like, what?
Akasema ndiyo, wameitungua ndege yake.
He said, yeah, they shot his plane.
Nakumbuka niliruka kitandani mwangu nikavaa suruali yangu ya jinsi na fulana.
I remember I got up from my bed, jumped and picked up my jeans and put on and a shirt.
Nakumbuka ndizo zilikuwa nguo zangu za mwisho katika kipindi cha mwezi mmoja uliofuata.
Jumped and picked up my jeans and put on and a shirt. It was the last clothes I put on for the next 4 months. My father asked me to go to a neighbor to hide. And this neighbor was from the tribe, a Hutu.
Baba yangu alinitaka niende kwa jirani yetu nikajifiche, na huyu jirani yetu alikuwa ni Mhutu.
He was a Protestant minister. He went through the house and opened the door of the bathroom and pushed me there.
Alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Protestant. Alifungua mlango na kisha akaufungua mlango wa bafuni ili nijifiche.
We were 8.
Tulikuwa watu 8. Nilipokuwa bafuni nikaangalia kupitia kwenye kadirisha kadogo, nikawaona wauaji wapo nje, walikuwa wanakuja kutafuta watu wa kuwaua.
One time I stood up, I looked through this window, this little piece of window in the bathroom, and I couldn't believe what I saw.
Walikuwa wapo kama 300 au 400, huku wakiimba tunakuja kuwaua Watusi.
I saw the killers. They were coming to search. It was about maybe 300 to 400. They were going through the window like, wah, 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 going, going.
Yaani suala la kufahamu kuwa mtu anakuja kukuua ni sawa na kukisubiria kifo dakika chache zijazo.
And they screamed loud, like, we're going to get Tutsis. We're going to find them. To know that somebody who is coming to kill you.
Nakumbuka nilichokisema wakati ule ni Mungu, kama kweli upo, tafadhali usiwape nafasi ya kuona huu mlango wa bafuni.
You are facing death in few minutes. I remember in that moment I said, God, if you are real, if you exist, don't let them find the door of the bathroom.
Walitafuta kwa saa 2 kisha wakaondoka kwangu. Mimi kile kitendo kilirudisha imani yangu kwa Mungu.
They searched for 2 hours and they left. For me, it was that moment that gave me back my faith.
Huyu ndiye Immaculate ambaye ni mwandishi wa vitabu viwili, vyote vikizungumzia sehemu ya mauaji hayo ya kimbari. Baada ya mauaji hayo ya kutisha, kitendo ambacho kilifuata ni ujenzi wa Rwanda mpya chini ya Rais Paul Kagame, lakini pia wananchi wakijaribu kutibu makovu yao waliyopata kwa kusameheana. Mukaro Alice Rinda ilibidi asahau machungu ya kukatwa mkono wake baada ya aliyemkata ambaye ni Emmanuel kujitokeza na kumwomba msamaha, lakini haikuwa rahisi.
Iruhande rero nibwo yabashije gupfukama Amaze gupfukama noneho rero mbona acucumutse icyuya cyinshi cyane, ateze amaboko, atangira kuvugaguza amagambo menshi asa nkaho aterekeranye.
Wakati Emmanuel aliponijia, alipiga magoti na kuinua mikono yake na kuongea pasipo kueleweka, lakini akaweza kuomba nimsamehe kwa sababu yeye ndiye aliyenikata mkono.
Arangije rero arambwira ngo ndimo ndagusaba imbabazi kubera ko ngo ari njyewe wagutemye. Amaze kubimbwira nta n'irindi jambo nigeze nkurikizaho.
Sikuweza kuongea, ilichukua wiki nzima kulifikiria hilo, lakini hatimaye niliamua kumsamehe kutoka sakafu ya moyo wangu bila kushawishiwa.
Kubera ko dukora ari ku wa mbere, ubwo ibyo ngibyo byabaye ku wundi wa mbere, hashize nk'icyumweru cyose ntari namubabarira. Ariko noneho rero mpagurutswa no kugira ngo ngende njye kumubabarira, numva mbikuye ku mutima, numva bindimo, numva nta.
Kwa upande wake Emmanuel Ndayasaba anasema redio ndio iliyomfanya achukue uamuzi wa kushiriki katika mauaji hayo kwa kuwaua Watusi na Wahutu wenye msimamo wa kati.
Bavuga ko abantu bafata imihoro, amacumu bajye kwica abantu.
Chombo cha habari kiliwataka watu kuchukua mapanga yao na mikuki ili kuwaua wengine.
Ubwo rero nibwo nanjye nafashe umuhoro, ari abasirikare badukuye mu rugo, turagenda twica abantu.
Kutokana na shinikizo hilo, nikajikuta nimechukua panga langu na kujikuta najiunga na wauaji.
Ni miaka 24 sasa tokea kutokea kwa mauaji hayo ambayo kutokana na upekee wake Umoja wa Mataifa umetenga siku ya tarehe 7 kuwa kumbukizi yake kimataifa, ikiwa ni namna ya kuwakumbusha watu umuhimu wa kulinda amani na kuepusha machafuko ambayo yatasababisha vita vya watu wasio na hatia. Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.